Na bingwa mara tatu wa Olimpiki wa mbio za mita 1500 Faith Kipyegon amethibitisha kushiriki makala ya nne ya msururu wa mbio za nyikani duniani za Absa Sirikwa Classic zitakazoandaliwa Jumamosi hii eneo la Lobo mtaani Kapseret jijini Eldoret. Kunradhi. Kipyegon ambaye pia ni mshikilizi wa rekodi ya mbio za mita 5000 na maili moja atarejea kwa mashindano ya Sirikwa kuwinda taji ya kilomita 10 aliyotoa mwaka 2023 kwenye makala ya pili. Kipyegon hata hivyo atakabiliana na wanariadha wengine mahiri wakiwemo mshikilizi wa rekodi ya dunia ya kilomita 10 na pia mwanariadha mwenye kasi sana katika mbio za kilomita 21 Agnes Jebet Ngetich na mshikilizi wa rekodi ya dunia ya marathon Ruth Chepngetich. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 31 alifungua msimu wake wa mwaka 2023 kwa kushinda mbio za Sirikwa kabla ya kushinda dhahabu za dunia za mita 1500 na 5000 kwenye mashindano ya dunia mjini Budapest baadaye mwaka huo. Mshindi wa nishani ya fedha ya dunia ya mita 5000 mwaka 2022 Stanley Waithaka ataongoza mbio za wanaume, huku bingwa wa Olimpiki katika mita 800 Emmanuel Wanyonyi akilenga kutetea taji ya mbio za kilomita 2. Mashindano hayo ya Jumamosi yatawashirikisha wanariadha matata sana kutoka mataifa ya Ethiopia, Uganda, Tanzania na mataifa ya Ulaya. Zaidi ya wanariadha 500 wa humu nchini wametoa ithibati ya kushiriki katika vitengo vya chipkizi chini ya umri wa miaka 20 zikiwa kilomita 6 wanawake na kilomita 8 wanaume, kilomita 10 wanaume na wanawake na kilomita 2 mzunguko mmoja kwa wanaume na wanawake. Washindi wa kilomita 10 watatuzwa shilingi 780,000. Washindi wa medali za fedha 650,000, huku watakaonyakua nishani za shaba wakitoweka na shilingi 520,000.